Kwa majina naitwa MC Kusekwa. Naendelea kumshukuru Mungu usiku huu wa leo ambapo Mwenyezi Mungu anatenda mambo makubwa. Leo kutakuwa na function kubwa sana ambapo tunasherehekea jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Taifa, lakini ambapo inaadhimishwa katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Baba Mlishi, parokia ya Nasio. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na anatenda mambo makubwa sana. MC Kusekwa, kama walivyo ma MC wengine, ninavutiwa kuendelea kupata kazi mbalimbali ili kuweza kufanya kazi na kuitumikia kwa moyo mmoja. Nipende kuwashukuru kamati pamoja na viongozi waliona kuwa ninaweza kufaa usiku huu wa leo kuwa nao pamoja. Changamoto za ma MC ziko nyingi sana. Kwanza, MC anaposhindwa kuendana na ratiba tayari inakuwa ni changamoto, kwa sababu hatojua kipi kinachoendelea na kipi kinafuata. Pia MC asipotambua kiini au lengo cha sherehe ile, anaweza akaharibu pia na mambo yasiende vizuri zaidi. Pamoja na hayo yote, changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni muda. Sherehe nyingi sana unakuta zinaanza usiku. Mara nyingi wateja hawazingatii muda sana, na mara mwisho wao wanaishia kama vile kulalamika vile. Ndio maana unakuta wakati mwingine hawajui kama wao ndio waliosababisha sherehe kuchelewa, wanaanza kulaumu labda MC, lakini na mambo mengine. Kama MC, kuna ili MC awe mzuri ana sifa zifuatazo. MC mzuri, cha kwanza lazima awe na DJ mzuri. Ili uweze kuonekana na kazi yako iweze kuwa nzuri, lazima MC uendane na DJ wako, ujue nini na wakati gani DJ anaweza kupiga nyimbo nzuri. DJ akikuangusha, wakati mwingine kazi yako ya MC haiwezi kuwa nzuri. Pia lazima tujue kwamba MC lazima awe na sifa ya kuwa mbunifu. Lazima aelewe wateja wanahitaji nini na ajue kwamba kwa muda huu wanapaswa kuelewa nini au wanataka kufanya nini. Kingine ambacho ninaweza kusema kwamba lazima MC ajali muda. Ili uweze kuwa MC mzuri lazima uendane na muda. Jali muda na uweze kuenda. Kuna vitu vingine ambavyo kwenye ratiba huwa sio vya muhimu kulingana na kuchelewa, lazima ufanye mambo mazuri. Zaidi ya hayo, MC mzuri lazima aweze kutambua mila na desturi za jamii ile anayohudumia. Kama ni kanisani, hakikisha kwamba unaendana na mambo ya maombi, nyimbo za dini na mambo mengine. Kwa hiyo usije ukaanza nyimbo za disco ukiwa kanisani au mambo mengine. Pia sasa kuna faida nyingi za kuwa MC. Faida kubwa ni kuweza kujitangaza. Unaweza ukakutana na marafiki wengi, na marafiki hao watakapokubali kazi yako wanaweza kukupa kazi nyingi, na mwisho wa siku ukaendelea kuifanya kazi vizuri zaidi. Zaidi ya hayo yote, kazi ya UMC ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi pamoja. Mara nyingi sana changamoto, japo nilikuwa nimeshapita, zinazotukumba ma MC, tunakuwa hatujali kazi na kuthamini kazi. Mara nyingi tunakuja tumeelewa au nashindwa kutambua muda na wakati ambao unaweza kumanage vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii ile ya pale wanalazimika kutafuta MC wengine nje ya maeneo haya kwa sababu ya changamoto kama hizo, lakini tuendelee kuomba na kushukuru Mungu kwamba tayari sasa vipaji vipo na MC wapo na Mungu ni mwema. Nipende kuwashukuru kwa usiku wa leo. Basi mtegemee burudani nzuri na show nzuri ambayo Mungu mwenyewe amepanga tuwe pamoja, tukiwa pamoja na DJ Jazz, mambo ni mazuri sana, bila kumsahau Yasinda Decoration, mambo ni mazuri sana. Tumshukuru Mungu, hao ni watu ambao nitafanya nao kazi usiku wa leo. Asante sana, niwatakieni usiku mwema na sherehe njema.